Swali limeuliza nini hukumu ya kutakiana kheri katika mwaka mpya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Kumtakia heri ya mwaka mpya mtu kwa maana ya kalenda ya Januari hadi Desemba ni dhambi inayobebwa na uongo, kwa sababu swala zima la kalenda Mwenyezi Mungu amelitaja ndani ya Qur'ani. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna indata shuhuri inda Allahi ithna ashara shahran fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika dinul qayyim. Mwenyezi Mungu anatuonyesha kwamba idadi ya hesabu ya miaka ya miezi ya mwaka mbele ya Mwenyezi Mungu ni miezi 12. Yauma khalaqa samawati wal ardha, tangu siku Mwenyezi Mungu alipoziumba mbingu na ardhi. Minha arba'atun hurumun, ndani yake kuna miezi minne. Lakini hii ndiyo dini ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka, yani huu ndio utaratibu Mwenyezi Mungu wa dini aliyouweka katika swala la ibada ya miezi. Kwa hiyo miezi ni moja kati ya ibada, yani muda uliotengwa kwa ajili ya kufanyia ibada, na ndio maana asilimia kubwa kama sio zote za ibada za mwanadamu zinategemea wakati ambao ndani yake ndio unahesabu siku, wiki, mwezi na mwisho unatengeneza mwaka. Kwa hiyo unapomtakia mtu heri ya mwaka mpya, kwa mfano ya Januari, fika Januari mosi au Januari 5, Januari 20, ukamwambia heri ya mwaka mpya, huyu anayesema anapata dhambi ya uongo, kwa sababu anamtakia heri ya kitu ambacho hakipo, amedanganya, kwa sababu Januari si mwaka, Januari ni mungu wa Kirumi. Kwa hiyo unapokwenda kumwambia mtu heri ya mwaka mpya, umesema uongo. Bora angesema heri ya Mungu mpya, maanake ni Mungu wa Kirumi huyo ambaye si Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi. Kwa hiyo hukumu ya Muislamu kumtakia mtu heri ya mwaka mpya inakuwa ni kufanya uongo. Mtu yeyote anayemtakia heri ya mwaka mpya Muislamu mwenzake katika mwezi wa Januari mpaka Desemba anaingia katika hukumu ya kuwa kadanganya, yani kamtakia mtu heri ya uongo ambayo si kweli, kwa sababu wakati huo inaweza kuwa mwezi wa 6, inaweza kuwa mwezi wa 7, inaweza kuwa mwezi wa 9 katika kalenda ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hii ndio hukumu ya mtu kumtakia heri ya mwaka mpya Januari hadi Desemba mtu mwingine, ambayo inahukumiwa kama amefanya uongo. Na wewe ukiitikia iwe ya kwako pia, na wewe unahukumiwa kusema uongo. Kwa hiyo wale wote wanaotakiana heri katika mwezi huu wa Januari hadi Desemba wanaingia katika kundi la kudanganya, wanaingia katika hukumu ya kusema uongo. Nafikiri nimeeleweka sawa sawa.
Umeeleweka shekhe, labda tupate tuongezee faida kidogo katika unaposema Januari ni Mungu wa, umezungumza kitu kama hicho. Ipi tafsiri yake sasa kwamba Januari, Februari, tupate faida zote kwa ujumla wake tafadhali.
Iko hivi, mwaka 325 ulifanyika mtaguso Nisea. Mwaka 325 ulifanyika mtaguso katika mji wa Nisea katika nchi ya Uturuki. Dola ya Kirumi chini ya Konstantino Augusto walifanya mtaguso, walifanya mkutano mkuu wa kuunganisha ibada za Kikristo na mafundisho ya serikali ya Kirumi. Miongoni mwa vitu vilivyofanywa na kukubaliana katika mtaguso ama mkutano huo ni kuchukua baadhi ya mira za Kirumi kuzitumbukiza katika imani ya Kikristo na kufanya kanisa ama Ukristo ni dini ya taifa la Warumi. Kwa hiyo ikatamkwa rasmi kwamba kanisa au Kristo ni dini ya taifa la Kirumi. Kama leo unavyoona Uingereza dini ya taifa ni Uanglikana. Kwa hiyo katika moja ya vitu ambavyo walikubaliana pale ni kuhakikisha baadhi ya simbo ama alama za kipagani za Kirumi zinatumbukizwa katika mafundisho ya kanisa. Miongoni mwayo ilikuwa ni hiyo miungu 12 ambayo ni Januari, Februari, April, Mei, Juni, Septemba, Juni, Julai, Agasti, Septemba, Oktoba, Novemba na Desemba. Hii ni miungu 12 ambayo 7 ni wanamume na 5 ni wanawake. Wanamume ni Januari, Machi, Mei, Julai, Agasti, Oktoba pamoja na Desemba. Hiyo ni miungu ya Kirumi ya kiume. Alafu kuna Februari, kuna April, kuna Juni, kuna Septemba na kuna Novemba. Hiyo ni miungu ya kike katika miungu 12. Na yote ukitazama katika asili yake inatokana na asili ya majina ya miungu ya Kirumi. Tatoa tu mfano kama mitatu kwa sababu ya muda. Wa kwanza ni Januari. Januari ni neno linatokana na neno Janus, jina la mungu wa Kirumi mwenye sura mbili, ambaye ni mungu mwanamume anayesimamia malezi ya mwaka, ambaye mke wake ni Februs ama Februata, ambayo ndio asili ya neno Februari. Huyu anakuwa mungu wa kike. Lakini kuna Oktoba, ni mungu mmiliki wa bahari na maji, ambalo neno Oktoba linatokana na neno octopus ama pweza, ndiyo mungu wa bahari. Kwa hiyo haya yote ni miungu ambayo ilitoholewa majina yao ikatumbukizwa katika hesabu ya kalenda ya mshahara kwa lengo la kuweka kumbukumbu juu ya kuitaja miungu hii na kuisifu miungu hii ya Kirumi. Nadhani nitakuwa nimeeleweka vizuri.
Umeeleweka vizuri. Sasa tumalize jambo moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa akitumia namna gani ya kuhifadhi kumbukumbu?
Kalenda katika Uislamu ilihesabika, ilianza kuhesabiwa na maswahaba.
Naam.
Ilianza kuhesabiwa na maswahaba, na hasa kalenda ya Kiislamu ilianza mwaka wa 8 Hijiria, yani baada ya miaka 8 Mtume kuhama kwenda Madina, ndiyo hesabu ya kalenda ilianza kuhesabiwa. Wakati Mtume hayupo, kalenda nadhani ilihesabiwa kama sio zama za Saidina Umar bin Khattabi, basi itakuwa Uthman bin Affan ndio ilianza rasmi kutangazwa kalenda. Nadhani ilikuwa utawala wa Saidina Umar bin Khattabi ndio ambao ulianza kuhesabu kalenda kwa maana ya kuhesabu miezi miandamo. Kwa hiyo kalenda ya Kiislamu kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu au kwa mujibu wa wakati wa Mtume SAW salam, kalenda ilikuwa inasomwa kwa kutumia kalenda ya mwezi mwandamo ambayo Waarabu waliirithi kutoka kwa Mayahudi, waliirithi kutoka kwa Mayahudi. Na hata Mtume SAW salam alipokuwa Madina, baadhi ya nyakati Mayahudi walikuwa wakifanya sherehe zao. Kwa mfano, Mayahudi walipokuwa wakifanya ibada ya Ashura ile mwezi 10, mwezi wa Muharram, walikuwa wakifunga, na Mtume SAW salam akafundisha kufunga hiyo siku, akasema sisi tuna haki zaidi na Musa kuliko Mayahudi kwa sababu sisi Musa ni sehemu ya imani yetu. Kwa hiyo yeye Mtume akaboresha ibada hizi kwa kufunga na kusherehekea katika utaratibu ambao Mwenyezi Mungu anauridhia na utakao kunyenyekeza mja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Bwana Mtume SAW salam alikuwa akitumia kalenda ya mwezi muandamo ambayo kiasili ilirithiwa kutoka kwa Wayahudi kama Mwenyezi Mungu alivyomwagiza Musa katika Kutoka pale, kitabu cha Kutoka, pale nafikiri sura ya 10 na ngapi, sura ya 12:1, 12:9 pale Mwenyezi Mungu alipokuwa akimwambia Musa, mwezi huu utakuwa mwezi wa kwanza kwenu, utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, kwamba itakapofika siku ya 10 ya mwezi huu mtakuwa na ibada ya sikukuu ya Pasaka, yani Passover, ile sikukuu ya kuvuka, kuondolewa Misri, kurudishwa katika nchi ya Kanaani, Mayahudi. Nafikiri nitakuwa nimeeleweka kidogo.